Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi an-nujumu al-ihtida, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli tukufu ya Alhidaya, leo tunaendelea katika mwendelezo wa kueleza kuhusiana na birrul walidaini, ibada hii ya kuwatendea wema wazazi wawili. Anasema inna Allaha taala auha ila Musa salawatullahi wasalamuhu alayhi, hakika Mwenyezi Mungu hali yakuwa ametukuka amepeleka wahai kwa Nabiullahi Musa juu yake rehma na amani, akamwambia ya Musa waqir walidaika, ewe Nabiullahi Musa, ewe Musa, watukuze waheshimu wazazi wako wawili. Kwa sababu gani? Fa inna man waqara walidaihi, kwa sababu mwenye kuwatukuza wazazi wake wawili, madattu fi umrihi, Mwenyezi Mungu anasema madattu fi umrihi, ninamuongezea mimi katika umri wake, wa wahabtu lahu waladan yuwaqiruhu, na nitampa bure mtoto ambaye yuwaqiruhu, atakaye mtendea wema. Wa man aqa walidaihi, na mwenye kuwaudhi au kuwaasi wazazi wawili, kasartu fi umrihi, nitapunguza mimi umri wake. Wa wahabtu lahu waladan yauquhu, na nitampa bure mtoto, nitampa hiba manake mtoto ambaye naye atakaye muudhi kama alivyo waudhi wazazi wake wawili. Na anasema kwamba waruya annahu, imepokewa kwamba mambo yalivyo, manshatama walidaihi, mwenye kuwatukana wazazi wake wawili, yanzilu alaihi fi qabrihi jamra min nar, hushuka katika kabri yake, au yunzalu alaihi, atashushiwa yeye katika kabri lake, fi qabrihi, atashushiwa katika kabri yake ka minan nar, la moto, biadadi kulli qatri yanzilu minas sama, kwa hesabu ya kila tone au kwa hesabu ya matone ya mvua yanayoshuka kutoka katika mawingu, ila al-ardhi, katika ardhi. Kwa ndugu zangu, anayejasiri, anayethubutu kumtukana mzazi wake, ni kwamba akiwa katika kabri lake atateremshiwa mikaa ya moto kwa hesabu ya matone ya mvua inayonyesha kutoka katika mawingu, kama mvua ilionyesha katika wilaya nzima au mkoa mzima, mpaka maji yakawa yanakimbia katika ardhi, ni matone mangapi? Kama ni matone trilioni 700 na ngapi, kwa hesabu aliyojua Mwenyezi Mungu. Kwa hesabu kama hiyo ndiyo hesabu ya makaa yatakayoshuka katika kabri lake, yote yanamshukia katika mwili wake. Haya, anasema wayurwa, na hupokewa vile vile annahu, kwamba huyo mwenye kuwaudhi wazazi, idha dufina, pindi akizikwa, fi kabrihi, katika kabri lake, anasema ni kwamba itambana kabri, hata takhtalifa fihi adlauhu, mpaka zitapishana mbavu zake, ya kulia itakwenda kushoto na ya kushoto itakwenda kulia. Kwa hiyo anasema wa ashaddu nnasi adhaban, na atakayewazidi watu kwa adhabu yauma alqiyama thalatha, ni watu wa dizaini tatu: almushrik, mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wazani, na mwenye kuzini, walaqul liwalidaihi, na wenye kuwaudhi wazazi wake wawili. Ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yetu tukufu Alhidaya, msisahau kusubscribe. Kuna maneno mekundu hapo, ukitazama hizi video basi yaguse, hebu yaguse hivi sasa hapo, na kuonyesha yaguse, mtazamaji hapo maandishi mekundu hayo. Baada ya kuyagusa inatokea alama ya kengele, pia iguse, utaona video zetu nyingi ambazo kwamba zina faida mbalimbali. Wabillahi tawfiq.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa ila liqa.